Naam, hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, na kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo ama siku hii ya leo, nikafika katika maeneo yepi? Naam, niruhusu nianzie katika of course eneo moja la kule inaitwa Sotik, kule Sotik. Kuna eneo ambalo linajulikana, kuna jina hapa inajulikana kama Sise. Ni Sise ama Sise? Sise kule Sotik. Kwa hivyo nitakuwa naanzia kule, kuna kioja nilipata kule. Lakini kabla pale, niruhusu nikujuze kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio jiunga nasi, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, kama ni mara yako ya kwanza, number one kitu ambacho utafanya, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click notification bell iko pale, alama ya kengele, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Naam. Tunapozidi pale nikawa basi nimefika eneo la Sotik, ambapo basi eneo la Sise, ambapo jamaa mmoja wa hapa alitakiwa na baba mkwe akome kuharibia sifa binti zake kwa kudai kila mara kwamba anajuta kuoa kutoka kwa boma hilo. Kulingana na duru ni kwamba Polo huyo alioa kifungua mimba katika familia ya buda huyo, na kwa muda mrefu amekuwa akiteta kuwa mkewe hatoshi mboga. Anasema wasichana wa boma hili hatoshi mboga. Sasa mbona mke wako ndio hatoshi mboga, lakini kwa kuongea unasema wasichana wa boma hili? Naam, alisema hivi mpaka anasema hivi, ni mnukuu, kimnukuu, kama mtu anatamani aishi kwa muda mrefu asioe binti wa familia hiyo. Ninazidi kuzeeka mapema, kwani mke wangu hunihangaisha sana kila kukicha. Jamaa alinukuliwa akisema mtaani. Yaani unasema unazeeka mapema, kuzeeka mapema ni mke wako tu, saa zingine pia ni wewe. Na sometimes you know women kuna tabia moja wako nayo ambapo wanajua kumultiply. Kwa hivyo kile utampa, ukimpa pesa ata multiply, si wote lakini wengi. Ukimpa utapata ni mtoto. Kwa hivyo chochote kile. Kwa hivyo ukimpa pia hasira na makasiriko, atakupa vizuri. Kwa hivyo labda sijui. Kwa hivyo ilifika mahali mzee akaona, huyu kijana anatembea hivi ataharibu sifa ya boma yangu mpaka wasichana wangu watakosa watu wa kuwaoa. Mzee akamwambia, we kijana, koma kabisa. Kama umeshindwa na msichana wangu, kama umeshindwa na ndoa, wacha kuharibia wengine jina. Anyway, mzee alifanya poa. Ambapo juzi buda huyo alimwambia akome kupaka binti zake tope. Naam, nikitoka kule alifanyika hivyo, nikafika eneo la Diani, nikasema cha niachana mambo ya Sotik, nikafika mpaka Diani, Diani kule Kwale. Diani Kwale kuna mrembo mmoja wa hapa alijuta kutema mpenzi wake wa miaka nyingi akidhani aliangukia Chali Sonko, jamaa alipompiga teke baada ya muda mfupi. Walijuana na kumbe ni wale wa anasemaje, hit and run. Jamaa akakuja wakakuwa mabeshte, na huyu dada naye akashindwa kujizuia. Na baada ya kushindwa kujizuia, jamaa naye baada ya siku chache, sijui aliona nini, sijui alifeel nini, jamaa akamzimia simu, akamblock kwa simu na akapotelea pote. Na ananiela. Unaacha mtu ambaye anakupenda, unaacha mtu ambaye anakuvalue, unakimbia kwa mtu ambaye ana pesa, unapenda pesa yake surely. Nafikiri ilikuwa funzo kwake na liwe funzo kwa watu wenye tabia kama hiyo. Unafikia mahali unakimbilia mtu surely, jua ana pesa, unaacha mwingine jua ana pesa. Sasa hii atamrudia yule ama atafanyaje? Ukitafakari zaidi, atamrudia yule ama atafanyaje? Naam, ilifanyika wapi? Eneo la Diani kule Kwale. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Nyali Mombasa. Nyali kuna mwanadada mmoja wa hapa aliacha mashoga vinywa wazi, mashoga wake tu akaacha vinywa wazi kwa kuambia kwamba anasubiri watoto wake wawe wakubwa ili amteme mumewe akaponde raha. Yaani unaenda unaambia wenzako mmeketi, anasema ai, mimi nasubiri tu, acha watoto wangu wakue. Wakishakuwa mimi natema huyu mzee, huyu hii jibaba hili naliacha, naenda kujipa raha. Nani alikwambia kuna raha kule nje? Ukitoka pale unafikiri kuna raha kule nje. Kwani raha imewekwa tu mahali unaenda kuchukua? Haya, wasema Waswahili, asiyefunzwa na mamake asiyefunzwa na ulimwengu, acha ufunzwe na ulimwengu, na wewe ndio mama kwa boma. Sasa haya, semi kitu. Napoelekea kumalizia, nikafika eneo la Kaloleni kule Kilifi. Kaloleni Kilifi, kuna kidosho mmoja wa hapa alishangilia wenzake alipowasimulia, alishangiliwa na wenzake alipowasimulia jinsi alivyokomesha tabia chwara ya baba wa kambo. Demu huyo alisema kwamba alitishia kuita kikao cha wazee wa familia kuzima tabia ya baba wa kambo ya kujituma ama kujitoma kwenye chumba cha chumbani mwake bila hata kubisha. You know, ukifika mahali wewe ni baba, una binti ameanza kusonga tu miaka tumesonga na kadhalika, si vizuri kuingia kwa bedroom yake ama kwa room yake hivyo tu.
Ukimpata kama anabadilisha mavazi na saizi to make it worse, huyu ni baba wa kambo, so unaingia tu, akaona huyu baba nia yake si nzuri. Msichana akamwambia, we ukikosa kuacha hii tabia ya kujiingiza tu kwa room yangu hata bila kunoka, nitaita wazee wa mji ili tusuluhishe hii mambo. Mzee akamwambia sitarudia tena. Kwa hivyo alikuwa anafanya makusudi. So angalau dada huyu aliwachekesha wenzake, akashangiliwa kwa sababu alichukua hatua ambayo ni nzuri. Na nikimalizia eneo la Chelilis kule Kericho, kuna polo mmoja wa hapa aliapa kutojaribu michepuko tena, siri yake ya kumnyemelea kipusa mmoja ilipofichuliwa. Yaani huyu ni mtu ambaye amekuwa mwaminifu kwa ndoa yake na kadhalika. Siku moja tu akaamua kwenda kurusha mistari, kutokuwa mwaminifu. Na siku ile ya kwanza tu alijaribu, akashikwa, akapatikana. Jamaa aliangalia akasema, kweli ni kama mimi hii si yangu. Akaambia mke wake, mke wangu sitarudia tena. Nilijaribu mara ya kwanza nimeshikwa. So akamwambia ni vizuri, na iwe funzo kwako. Nafikiria ni vizuri kwa watu ambao mmekuwa waaminifu, ukijaribu tu mara kwanza hivi usishikwe kama huyu, ndio ache hiyo tabia. Kwa hivyo usijaribu, achana nayo. Kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, au sio? Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, angalau tumepita pita kwa pamoja, au sio? Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, ni itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu pale, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, alafu weka comment yako hapa chini, juzi unatazama ukiwa wapi, lipi limekubamba zaidi, na usahau pia click thumbs up, inamaanisha like, alafu kuna alama ya dole hivi ama kuna alama ya kengele hivi inamaanisha notification bell, ndio kuwe notified every other time tunapo upload au tukienda live kwenye YouTube channel hii. Na kama unatazama tu kwa mara ya kwanza, kumbuka kwa YouTube channel hii inaitwa Victor Mandala, pale make sure umesubscribe. God bless you. Kwenye pita pita za kwangu tutasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Mungu akutende wema. Bye bye. Subscribe.